Sensa hii ya mwaka 2022 Watanzania waliipokea kwa mikono miwili, wamehamasika na makundi mbalimbali yameshiriki katika kuhamasisha na kutoa elimu kwa Watanzania wengine ili kila mmoja aweze kujitokeza siku ya leo na kuendelea katika kutoa taarifa binafsi ili zichangie kwenye takwimu zinazohitajika hapa nchini. Lakini pia nataka nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru pia makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, lakini mshukuru pia Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na viongozi wote wa juu walioko madarakani, viongozi wastaafu wakiwemo marais, mawaziri wakuu, lakini viongozi wa dini wameshiriki kikamilifu kwenye kampeni ya hamasa kwa Watanzania kujitokeza kwenye kampeni hii, kwenye zoezi hili la sensa, ikiwemo na makundi ya sekta binafsi, viwandani, watu taasisi binafsi, makampuni ya simu, vyombo vya habari, wasanii, wananchi mmoja mmoja. Hakika wamefanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha. Mimi nilipokuja hapa jimboni juzi kuja kuungana na wazee wangu, mama zangu, dada zangu na vijana katika wilaya hii, kauli ambayo ilinipa faraja ni pale ambako walisema karudi nyumbani uje tuungane nasi katika kuhesabiwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba uongozi wa wilaya na wadau wote walioko maendeleo kwenye wilaya hii walifanya kazi kubwa ya kuhamasisha Wanaruangwa kushiriki siku ya leo. Hapa mimi na nimeshahesabiwa tayari na Wanaruangwa wenzangu wameshahesabiwa, lakini na Watanzania wote pia wamehesabiwa, kwa sababu tunaona taarifa kupitia mitandao ya kijamii, vyombo vya habari wanatupa taarifa kwamba kazi hii imeendelea vizuri. Sensa ya mwaka huu ni aina yake. Moja, kwanza sensa hii inajumuisha pia na uratibu wa mfumo ya anwani za makazi ambao hawakuwepo kwenye awamu tano zilizopita au sensa tano zilizofanywa katika nchi hii. Lakini mbili, sensa ya mwaka huu inakwenda kidigitali. Awamu tano zilizopita hapa karani wetu angekuwa na makaratasi mengi ya madodoso, lakini leo ana chombo kimoja tu kimebeba maswali yote. Mimi hapa nimejibu maswali 100 katika kipindi kifupi na kwa kutumia kifaa hicho. Kwa hiyo hii ni aina yake pia. Lakini tatu ni hamasa ambayo Watanzania wanayo ya kushiriki kwenye sensa, na sisi tumeshuhudia Watanzania mahali kote, vikundi vya kisanii, watu mbalimbali wamekuwa wakieleza, makampuni ya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali wametumia nembo ya sensa kuweka kwenye nembo zao, kwenye bidhaa zao. Jambo hili limefanya tupate mafanikio, na mimi naamini tutakapotoa taarifa ya mwisho ya tathmini ya mafanikio tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Hata hivyo, kamati yetu ya Kamati ya Kitaifa ya Uratibu wa Sensa mpaka jana tulikuwa tumeshafikia Watanzania kuwa tayari kwa zaidi ya asilimia 99.99999. Lakini vifaa na makarani wetu wote walikuwa tayari kuhakikisha kwamba kazi hii inafanikiwa, na tumeanza kuona kila mmoja yuko busy kwenye maeneo yake. Kwa hiyo zoezi la sensa mwaka huu ambalo limeanza leo rasmi, tunatarajia kuwa na mafanikio makubwa sana. Na hii ni jitihada ya viongozi wetu wakuu walioanzilisha kampeni, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar. Kwa maeneo yote ya Tanzania yameshiriki kikamilifu katika kupokea hamasa, lakini na kutoa hamasa kwa wengine. Hii ndio hali halisi ya sensa ya mwaka huu. Nataka niwaambie Watanzania ambao hawajafikiwa kwamba sensa ambayo inakusanya taarifa mbalimbali yenye maswali madogodogo, nataka niseme maswali yake ni madogodogo. Unapoulizwa umri wako ambao kila mmoja anaujua, je, una kitambulisho cha NIDA? Na kila mmoja anacho. Kama huna unasema sina, na hakuna kesi unaposema sina. Tutakachofanya ni kukuhamasisha tu baadaye upate kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo aina ya maswali ni madogodogo, wala hayana hofu, hayalengi kuleta tafrani katika jamii, hayana madhara yoyote, na taarifa hizi tukizipata ndizo zitakazosaidia nchi yetu na maeneo tulimo, kwa maana kwenye wilaya zetu, vijijini, kujua tuko wangapi, Tuweze kuweka mipango inayowagusa watu wangapi, tuweze kutoa huduma inayokwenda kwa Watanzania kwa kiasi gani. Lakini aliwezesha taifa hili pia kushiriki pamoja na mipango ya dunia. Sisi tunaishi na marafiki wanatuunga mkono katika utoaji wa huduma za jamii. Je, watajipangaje kuhudumia Tanzania wakiwa hawajui tuko wangapi? Kwa hiyo sensa hii na umuhimu wake na namna ambavyo Watanzania wamepokea, hakika tunaona sasa Watanzania wanajua nini serikali yao ya awamu ya sita inalenga kwao. Imani hii ni kubwa, na mimi nikiwa sehemu ya serikali, nikiwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais, huku kwenye nafasi yangu ya utendaji wa shughuli za kila siku, naona kabisa kwamba tuna mwanga wa tunakoelekea kwa kupata maendeleo kwa sababu ya ushirikiano tunaopata na Watanzania kwenye maeneo yao.